Wakati huo kwa Africa Lyon wenyewe wametoka kushinda kama nilivyokueleza magoli 3-2 dhidi ya Singida United. Lakini kabla ya hapo walitoka suluhu na Coastal Union uwanja wa Uhuru pale, na kule Kagera walitoka suluhu pia na Kagera Sugar, wakatoka 1-1 na Alliance kule Mwanza, na wakatandikwa 1-0 na Stand United chama la wana uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Victor Da Costa na Ismail Adam Gambo mchezo dhidi ya Singida United walienda kambani. Sijui leo watakuwa na mchezo ama kiwango cha namna gani. Itakuwa ni mechi nzuri hii ya kuitazama. Hapana shaka Ruvu Shooting watalazimisha kupata ushindi leo. Kikosi cha wenyeji Ruvu Shooting kule mbele leo akiwa amewasimamisha Saidi Dilunga na Shabani Msala, lakini katikati Zuberi Dabi na Baraka Mtui, pembeni Musa Said na Hamisi Mcha kushoto. Abdul Mtik Haji kocha mkuu wa Ruvu Shooting anataka kupigana kutafuta ushindi leo. Kuja sanjari na kocha Sokoya Lionel. Kikosi cha Africa Lyon, Kasim Kilungo na Kasim Doe wanaongoza safu ya ushambuliaji. Saidi Mtikila aliyefunga dhidi ya Singida United na Ismail Adam Gambo katikati pale, lakini walinzi wawili wa kati Agostino Samson na Daudi Mbweni kama kawaida. Emmanuel Simwanzo akianza upande wa kushoto na Halfan Baruk Twenye upande wa kulia, Ton Charles. Nafasi ya tatu wapo Azam Football Club, michezo mitano alama 11. Nafasi ya nne mabingwa watetezi Simba alama 10 michezo mitano, na tano bora inafungwa na Mtibwa Sugar wenye alama 10 michezo 6. Kumbuka Tanzania Prisons ambao walikuwa nafasi ya nne msimu uliopita wameanza kwa kiwango cha chini, wako nafasi ya 17 alama 5 michezo 6, na mwishoni kule michezo mitano. Kandanda imeshaanza karibu sana uwanja wa Mabatini, Mlandizi Kibaha Pwani, Ruvu Shooting dhidi ya Africa Lyon, ligi kuu soka Tanzania bara. Nani atavuna alama tatu? Weka kona kubwa mno, anaurejesha tena nafasi nzuri, Zuberi Dabi na katika ile wanaondosha Africa Lyon. Victor Da Costa piga mwenyewe free kick ile, Da Costa weka mpira mzuri ile, anaokoa, anataka kufunga. Hata hivyo kipenga Tikila yeye na Zuberi Dabi geuza vizuri kabisa. Shaban Mtambo anajaribu kuwatafuta mbele kule, offside. Hamisi Mcha line 2, Mashaka Mwandembwa anamrejeshea Mtambo Shaban, anaomiminia ndani kule Dilunga, offside kwa mujibu wa line 2. Victor Da Costa anampenyezea Kasim Doe, anakwenda kutulizwa na Hans Mabena, refari wa mpambano huu. Aliwekewa ile na Victor Da Costa, akampa mwili Zuberi Dabi. Punguza vizuri Mtikila, utakufa usiende kichwa kichwa kaka. Mao bofu. Dabi anaanza nyuma. Dabi to super hii. Mao bofu za Zuberi Dabi yule. Ile mwana ukome. Shabani Msala anaweka pembeni kule Hamisi Mcha. Mpigaji ni yule yule Saidi Musa. Kona nyingine tena ya nne.
Iswedi anawarushia ndani kule kule, wapambane. Kona wamepata Ruvu Shooting, nafasi kwao. Kashaenda kucheza Said Musa, kwa ni kona ya pili hiyo. Said Musa weka kona ndani kule, control vizuri gambani. Kona tena ya tatu kwa Ruvu Shooting. Mpigaji ni yule yule Said Musa. Kona nyingine tena ya nne. Ruvu Shooting wamehamia langoni kwa Lyon. Sekeseke pengine ataweza kuvusha kwenda kwenye posti ya pili. Said Musa kona anapiga vile vile tu, wanajiweka salama Lyon. Victor da Costa Mfaransa huyo, ambia wape warushe. Said Mtikila kiungo Africa Lyon anatakiwa kwenda kwa uangalifu kila anapoenda kumkaba Zuberi Dabi. Mtu anamsetia goal kick, anawekea ndani kule. Agostino Samson anaotoa, inakuwa ni kona kwa Ruvu Shooting. Mpigaji ni Hamisi Mcha, weka kona ndani kule, poteza nafasi wa kushika kichwa, kiuno, wanashangaa, akasafiri kwenda juu. Saidi Dilunga yule. Ni half time, mchezo wa TPL uwanja wa Mabatini, nguvu sawa 0-0 kati ya wenyeji Ruvu Shooting dhidi ya African Lyon. Kumbuka mchezo uliopita hapa Ruvu Shooting walichapwa 1-0 na Wagosi wa Kaya, wakati Lyon wakicheza uwanja wao nyumbani Uhuru Dar es Salaam walishinda magoli 3-2 dhidi ya Singida United. Kila timu inahitaji ushindi. Kipindi cha pili uwanja wa Mabatini, referee Hans Mabena anasubiriwa. Msemaji wa Ruvu Shooting mzee wa kupapasa squared Masau Bwire, tabasamu kubwa, timu yake haijashinda, kashapapaswa tu yeye hajapapasa mpaka sasa. Mchezo wa TPL, Shabani Msala anaondosha fyongo, weka ndani kule, wanapachika bao. Ruvu Shooting anawapapasa hapa African Lyon. Saidi Musa, Said Musa anawatanguliza wenyeji Ruvu Shooting. Alicheza fyongo mlinzi yule Africa Lyon, akamtengea ama amemsetia Said Musa, akaachia strike nzuri kabisa na kumwacha goalkeeper Tony Charles na walinzi wake wakibaki wakishangaa tu, nyavu zikitikisika. Bao la kuongoza Ruvu Shooting 1, Africans Lyon 0. Mtu mashuhuri huyu ndani ya kikosi hiki cha Ruvu Shooting. Mtambo mimina ndani kule, nafasi nyingine tena, poteza. Zuberi Dabi anamwekea Hamisi Mcha, hesabu zimekwama.
Na mvua imeshashuka tayari kama tulivyoeleza kwamba kuna wingu zito, uwezekano wa kunyesha mvua umepanda kwa kiasi kikubwa, na tayari Hamisi Mcha yena Baraka hajaamua bado. Hamisi Mcha, kona kwa Ruvu Shooting, aliukevu vizuri sana Hamisi Mcha. Abdul Mutik Haj, Baraka Jafari. Wakati huo mvua ni kubwa hapa, anaonyeshwa kadi ya njano Shabani Mtambo, bila shaka ni kuchelewesha muda. Kadi nyekundu, anaonyeshwa kadi ya nyekundu hapa Shabani Mtambo, kadi ya pili ya njano. Wako pungufu sasa Ruvu Shooting baada ya kupata kadi ya pili ya njano, hatimaye nyekundu Shabani Mtambo. Wapo vizuri kabisa. Alinanuswe anamwekea Baraka Mtui, counter attack, ameingilia vizuri mchezo ule mlinzi. Ushindi wa kwanza kwa Ruvu Shooting. Wakati wa Sokoya leo na alikocha wa Africa Lyon anashangaa akipoteza mechi ya pili. Bao la Said Musa kiwafanya maafande wa Ruvu Shooting wapate ushindi wa kwanza nyumbani, lakini kwa ujumla katika michezo sita ya TPL. Mechi iliyopita walilala 1-0 na Coastal Union hapa hapa. Leo wamepindua meza na kushinda 1-0. Wakati kwa Lyon wanapoteza mechi ya pili mfululizo baada ya kufungwa na Mtibwa Sugar mabao 2-0. Kabla ya hapo walishinda 3-2 na Singida United. Kocha mwenye midadi mizuka ya aina yake akitoka kichwa chini. Mechi imemalizika Mabatini TPL. Mimi ni Baraka Mpenja, Ruvu Shooting 1, Africa Lyon bila.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.